Sasa nikutie moyo na ujumbe ambao Bwana amenipa mchana huu kwa dakika chache sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mama mchungaji hayuko, yuko Mbeya. Mimi baba na mama wanaishi Mbeya na ndugu zetu wengi wako Mbeya. Sasa kuna mama moja ametwaliwa na Bwana. Kwangu mimi ni mama mkwe. Sasa kuna wadogo zangu watatu wameoa kwenye hiyo familia. Kwa hiyo ibidi nimwambie mama ende Mbeya akaniwakilishe. Badala ya kusitisha maombi mlimani, nikamwambia mama naomba uende tafadhali. Na namshukuru mama alienda. Na asante amefika salama, alihudhuria mazishi na amewasalimia. Haleluya. Ninao ujumbe unasema hivi. Wakati Yesu anatamka kwamba kanisa litakuwa imara na malango ya kuzimu hayatashinda, Yesu alikuwa na maana kubwa. Kwa nini kanisa lishinde malango ya kuzimu? Unajua, usione kama tunafanya maigizo hapa. Yesu akirudi usishangae maelfu ya Wakristo wanabaki. Usishangae. Kwa sababu Yesu hachukui idadi ya watu, anaangalia moyo uliopondeka, moyo uliomkubali. Yesu akasema malango ya kuzimu lazima anyamaze juu ya kanisa, kwa sababu kanisa limezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Hakuna kampuni duniani, hakuna enzi duniani isiyoharibika, lakini kanisa limezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, maana neno la kinywa chake limenizaa mimi na wewe. Ndio maana tunatamba juu ya mashetani, tunatamba juu ya majini, magonjwa yanajua tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Lakini kanisa leo watu hawako vizuri, neno kwao ni shida, kusoma neno ni shida. Hata leo nikikuuliza, wangapi wamesoma neno jana? Hawajasoma neno, hajatafakari neno, hajatafuta nguvu kwenye neno. Biblia inasema ukisikia mabaya, kuna mabaya nimesikia msijayasema na sitegemei kuyasema hapa. Nimeyasikia sikia asubuhi. Baba, ile ngambia kama kuna mabaya yametokea yamegonga ukuta. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aliambiwa mtoto wake amekufa asubuhi nyumbani kwake. Mama akamwambia mtoto kule chumbani amefariki. Yule mzee akaenda akachungulia yule mtoto, akamkuta kweli amefariki mtoto. Yaani mtu ambaye anamjua kazi za Mungu zikoje. Unajua hakuna, ukitaka kujua mambo ya pekee, jambo linaloshangaza dunia halijawahi kutoka kwenye mikono ya serikali yoyote duniani. Jambo linaloshangaza dunia linatoka kwenye mikono ya Mungu isiyoharibika. Mengine yote ni bure. Mungu akishuka anashangaza dunia. Akishuka Bwana dunia lazima ishangae. Majini yanashangaa, mapepo yanashangaa, ameshuka mwenyewe. Akishuka Mungu hapo hapo chini unaingia hapo. Yaani Mungu akishuka hapo hapo kwenye chini ya kitu unaingia. Sasa ukiambia ingia hapo huwezi kuingia. Ngoja ashuke Bwana hapa. Huko ndani unaingia. Mungu anatisha. Kazi yake ni ajabu sana. Anatisha. Wiki hii mbili tatu nimeshangaa. Nimemshangaa Mungu, nimeshangaa, namshangaa mpaka sielewi, fahamu wangu haelewi. Niliwaambia kuna mama mmoja alikuwa amepata stroke. Alitengenezea juisi mwezi mwaka jana, lita 20 juisi. Miezi miwili moja na nusu iliyopita akapata stroke.
Wale watoto nikawaambia, ndugu zangu, mtoeni mama hospitali. Hawezi kutembea, toa hospitali. Wakasema sio mchungaji, wakamtoa Morogoro. Wakasema Morogoro hapatoshi, wakaamua kumleta Dar es Salaam, wakamleta kwa maana ya kiume pale Moroko. Akaniambia, baba mchungaji, mama yetu sasa yuko hapa Moroko. Nikasema kesho asubuhi nitakuja na neno moja atembee. Ameniambia mchungaji, mama anatembea huwezi kuamini. Mama anatembea mchungaji, hata hatuna lugha ya kusema. Akija kisima cha uzima inawezekana watu wengine wakazimia. Anatembea kwa maana Bwana amesema yeye yasiyotarajiwa yanatoka kwenye mikono yasiyotarajiwa. Taka kuona muujiza, mwachie Bwana kutendee, sio mchungaji kutendee, Bwana kutendee. Wiki ile niliwaambia iko siku moja nitavaa suti ya blue. Suti gani? Nilisema sikusema? Bwana ameshona. Kavaa kale ka short kale. Ameshona Bwana. Sijui shingapi, nimemvaa tu mchungaji. Tunamshukuru Mungu ametusikia. Kavaa nawe. Mimi naambulia kuvaa suti. Mambo ya ajabu ya kushangaza ubongo wako hayatoki kwenye ukoo wako. Ukitaka mambo ya kushangaza yanatoka kwa Mungu pekee. Mambo ya kushangaza dunia. Mungu akiinua dunia lazima inyamaze. Mungu akisema hata aje majini bilioni na mabilioni, unatembea katikati. Hata washe moto mashetani, unakuwa salama, maana umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Na yeye mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu alionekana na kuja huyo, yeye aichukue dhambi ya dunia. Petro wa kwanza 10 mstari wa kwanza tutasoma kwa wakati wako. Sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Tutasoma Yohana 1:29 na kueleza kwa kifupi, kwa sababu Yesu Kristo ananipenda, nampenda sana Mwokozi. Nasikia raha kumtumikia Mungu. Hata kama unapita pagumu, mwambie hapa nitavuka na Bwana. Usitegemee akili yako kuvuka mahali. Mume anakusumbua, mwambie Bwana nakungoja na kungoja Bwana. Waliomngoja Bwana hawakuwahi kuaibika. Haleluya. Waliomngoja Bwana wote. Kuna wakati upita pabaya, hakuna njia. Unaweza kufika mahali huoni mlango wa kutokea. Haya maisha ya misukosuko mikubwa, unaweza kufika mahali huoni mlango wa kutokea. Watu wakakucheka. Bwana akisema tulia, tulia, siku moja utaimba wimbo wa ajabu. Sijajua wewe umetenda. Yaani atatenda jambo midomo. Oh, kumbe. Hey! Mama yangu mzazi mwaka fulani aliwahi kushangaa wakati nimechelewa kuzaa mimi. Huyo hapo alikuwa naimba huyo. Alichelewa kutoka kwa mama yake. Baba akasema nenda Sumbawanga. Nikasema namsubiri Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Siku Bwana aliponyoosha mkono, Bwana aliponyoosha mkono, Bwana aliponyoosha mkono. Bwana alinyoosha mkono wa ajabu sana. Wapendwa, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ndio maana naweza kukanyaga mashetani sha sha sha. Kwa hiyo tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Tungezaliwa kwa maharage tusingekanyaga mashetani. Tungetokana na mbegu inayoota chini, mashetani tena yangetunyanyasa wapendwa. Majini yangetunyanyasa. Kama tungezaliwa kwa fedha na dhahabu, yaani kama tungezaliwa kwa madini yaliyoko kule Shinyanga kule, yaliyoko Mererani, tungekanyagwa na mashetani, tungejuta kuzaliwa. Lakini tunatembea kifua mbele kwa sababu tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Unaweza kuagiza mashetani ondoke kama pumbavu. Kama moyoni uko vizuri. Sikia wapenda, mimi namshuhudia, sijajua wewe, lakini neno linasema Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ndio maana Mungu anakuona wewe ni wa thamani sana kuliko kitu kingine chochote. Wewe ni wa thamani sana sana mbele, wewe ni wa thamani sana. Soma Warumi 7. Soma Warumi 7 haraka. 7:23. Warumi 7:23, mwingine afungue. Wakorinto wa kwanza 7:23. Mwingine Wakorinto hiyo hiyo 6:20. Soma haraka. Wakorinto wa kwanza 7:20. Wakorinto wa kwanza 7:23. Kwa Inunuliwa kwa thamani. Ali Wakorinto wa kwanza 7:23, mulinunuliwa kwa thamani sana. Hiyo thamani haipatikani popote duniani. Ndio maana magonjwa yanaondoka. Tuna nguvu sio ya kawaida katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hivi, yeye anipendaye mimi akanitafuta atafanyaje? Atafanyaje? Si useme anitafuta atafanyaje? Huwezi kumwona Bwana mpaka uchukue gharama, hatua ya kumtafuta kwa bidii. Lazima hata kama usipomtafuta utasikia tu hadithi. Baba yangu alikuja nyuma akasema, nenda Sumbawanga. Sumbawanga baba siendi. Nikamwambia kuna store kule ina watoto mapacha na kamoja kamoja. Kwa kuwa mimi ni mchungaji, sadaka sio nyingi, na ndio naanza injili, nitachagua kamoja kamoja, kamoja kamoja kaje. Ako kalikuja kamoja, ako hapo. Nikatangaza mapema na jina lake na muda na mwezi wa kuzaliwa, ako hapo. Nikatangaza mwezi wa 6, kwa kuwa nilimsihi Bwana, nikamwambia Bwana, nimekuja kama alivyokuja Isaka. Alikuwa na ndevu na mimi na ndevu. Alitoa mahali na mimi nilitoa mahali. Alikuwa na mshenga na mimi nilikuwa na mshenga. Zile hoja Bwana aliposema hii ni sawa. Alikuwa na ndevu na mimi nilikuwa na ndevu. Alipotangaza zile hoja akasema sasa nitakupa mtoto wa kiume na bila shaka utamwita Joshua. Nikatangaza asubuhi kwenye madhabahu, wazee wa kanisa wakasema huyu mchungaji imani mpya, kumbe wakina Thomas hawaamini hata kidogo. Nikamwambia subirini. Mwezi wa kwanza tu mzee wa kanisa Bibi Salome akaja kumcheki mama mchungaji, anamwangalia macho mdogo mdogo kipindi hicho, akasema mama amekuletea mboga, ameleta nyama. Mama akamwambia hizi nyama mbona zina harufu mbaya mbaya? Akamwambia mchungaji, mama tayari. Tayari. Subiri Jumapili. Jumapili mama anaangalia anasema Na mama yangu mzazi akasema haiwezekani. Nikamwambia mama, ikitimia miezi 8 na wiki kama ngapi, bado siku 10 kuzaliwa Joshua, na mimi utatangulia na mimi nitakuja. Mama alipomwona mkamwana amefika Mbeya akasema kumbe Imana irumva. Akasema kiruka mara tatu, akarudia tena Imana irumva. Nikamwambia ndio. Nikamwambia na wapira kiume na nisumbua sumbua. Akazaliwa wa kiume na wapili wa kiume, nikamwambia biashara imeisha. Ukimtafuta Mungu lazima aonekane. Lakini kwa mzembe utaambulia maisha kizembe kizembe. Ufalme wa Mungu kanisa unapatikana kwa nguvu ya rohoni, si kwa nimeona watu wanaimba wana mpaka kwenye madirisha.
Nawahurumia kweli, yani nawahurumia sana. Kupanda kwenye madirisha sio kumshinda shetani wapendwa. Yaani kupanda madirisha yuko sio kushinda dhambi, hapana, never no. Nataka ujae nguvu ya rohoni. Umwambie shetani, leo nakukabili asubuhi, acha kuonea ndoa yangu, acha kuonea, acha, mkabili uso, uso mkavu mkavu. Napanda madirishani kama ndio kumshinda yeye. Usirudie tena kupanda madirishani. Mwisho leo. Muhemuko wa kulipuka lipuka tu. Tafuta nguvu ya Mungu ikae ndani yako. Akae Yesu ndani. Ukiwa na nguvu ndani utakabili mambo magumu, mambo mabaya ambayo akili yako haiwezi. Nilikuwa namshangaa Mungu. Yaani watu, mimi ni kafupi, hata degree sina. Na Bible na diploma tu ya Biblia. Form 6 sikufika, chuo sikwenda. Nikawaagiza wasomi wa chuo kikuu, mtoeni mama hospitali, pelekeni nyumbani. Wakamtoa nyumbani. Mimi kama nani? Mimi ni nani? Nikamwambia Bwana, nataka kukuona. Ile hadithi hapana. Kanisa, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ili tushindane na mashetani, ili tukabili mabaya. Kanisa leo nguvu imepungua sana. Njaa ya haki ndani imepungua, watu hawana njaa ya neno. Na kijana mmoja yuko pale nje, ni mnene sana. Umemwona? Ni mnene sana, amekaa kule nje. Yule kijana wakati naanza kazi ya Mungu kwale Kiwalani alikuwa mdogo, hajaanza shule. Baba yake ndiye nipa chumba na sebule cha kukaa. Juzi wakaniambia, mchungaji, yule mwanao ameanguka, alianguka chooni Arusha. Nikasema naomba mnileteni muone. Alipokuja nikamuuliza maswali kadhaa. Niambia nilianguka chooni mchungaji, sielewi ilikuweje. Nikachunguza vipi Yesu, nikaona Yesu alipungua ndani, ndio maana nafasi ilipatikana. Adui. Ukimwacha Yesu, shetani atakumeza kwa haraka. Ukimwacha Yesu tu dakika 10 yanaingia. Yananyonga kamguu kako. Ulikuwa unatembea mimi ope, tegemea kuchumbiwa, huchumbiwi tena, kamguu kamepina, unachumbiwa na nani? Umeacha nafasi. Ukipata neema ya kutafuta uso wa Mungu, tafuta kwa bidii ili Bwana aonekane, ili Bwana akukumbatie, ili Bwana akutunze, kwa sababu tumezaliwa kwa mbegu yake mwenyewe. Tungezaliwa kwa mbegu tusingeshinda hata mara moja. Mimi najua kama singekuwa ni Yesu kunisaidia hapa kwa zikwa siku nyingi sana. Walinipaga miezi 3 nikashinda. Wakaniongeza 3 nikashinda. Niliposhinda wakasema bado, wakaniletea nyuki nikashinda. Sasa wanaleta makorokoro madogo madogo, eti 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 ndio nini? Iko ngome. Ukiwa ndani ya Yesu hupasi kuogopa, hata kama dunia ingebadilika, hata kama ungetukanwa. Hakuna aliyetukanwa kama Yesu, haikuwa hata mmoja, hata mmoja hapa thubutu. Nimetukanwa sana, nimeonewa. Yesu wapendwa, hii alionewa mpaka na viboko. Wakitoa hivi zile bakora, nyama zinatoka. Yesu anafanya, kumbe ni Musa anasababisha mijeredi Yesu apigwe ili mimi akisha kufa tu na kufufuka mimi nizaliwe, mimi nipatikane. Niliyokuwa nimepotea mbali, lakini kwa viboko vyake Yesu umezaliwa wewe. Kijana, umezaliwa kwa viboko vya Yesu. Ametobolewa Yesu kifua chake ta, akasema amekwisha, ili wewe uzaliwe. Ukizaliwa maana yake utembee naye kwa uaminifu.
Ujitahidi kuishi maisha yanayokubalika, yaliyo na ushuhuda, yanayombariki na watu wengine. Warumi 6:20 anasema tumenunuliwa kwa thamani. Warumi 6 soma 20. Sasa mlizaliwa, mlinunuliwa kwa thamani. Sasa mtukuzeni Mungu vizuri. Thamani tulionunuliwa, thamani ya juu sana. Kanisa siku za mwisho. Baba yangu Kurola siku moja alisema hivi wakati ametoka India kwa mara ya mwisho pale Msimbazi, kiambia wachungaji, mimi naelekea kumiminwa, angalieni wengine mtakuwa waasi kwa sababu ya fedha. Wachungaji wanapenda fedha kuliko fedha. Usipende fedha kuliko Mungu. Itawala fedha, imiliki fedha, isikutawale fedha. Iwe na sehemu ndogo, Kristo awe na sehemu kubwa moyoni mwako. Wanangu wa kike ndio kabisa, amechelewa kuolewa, macho yako juu. Cha, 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 cha. Hata Abudara ame Shabani ndio. Ndio. Baadaye nasikia kuna geregere hapa. Anataka kuoa na watu. Nataka kuwa mtu mume, mtu mke. Kuoa ni rahisi sana, kuoa tu. Takupa tu hapa. Mungu ame. Kukaa na huyo mama ndani. Mkazaa mtoto. Mkatembea kwa nia moja, ndio kuoa. Kuoa si rahisi tu kuoa. Hata tukioa saa 8 ni kuoa tu. Je, mtatembea pamoja na Yesu mwandani au ni wengine akioa alikuwa anaimba kwaya na kwaya inaisha. Haimbi tena kwaya. Nimeolewa. Si nimewaona? Kwani wewe wa kwanza? Angalia kichwani, kuna vingapi? Mbona wasichana wengi? Moto akiolewa tu. Mabua. Sasa kuna siku naomba sana hapa. Siku moja aliomba masaa 3 hapa. Niko hapa na sema leo amejitahidi, sasa ngoja aoe. Baba, katika jina la Bwana majeshi majali rehema nini sema amen. Nenda nyumbani. Shetani atakusalimia asubuhi, tutakutana naye. Hey, mchungaji. Ulitaka kuoa, omba mwenyewe. Tumekuwa. Hey. Hakikisha unakubalika kumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ili Bwana kutenge na mateso. Yako magonjwa yanakaa kweli kwa sababu sisi ni wadhaifu. Sisi Wakristo warokole, yani unasema nimeokoka, hukutakiwa kabisa kukanyaga hospitali kwa dokta. Nimekuja kuchunguza kizazi, nimekuja kuchunga kifua, nimekuja kuchunga mgongo, nimekuja kuchunga meno. Maneno mengi. Yesu anafanya kazi gani wapendwa? Hivi Yesu alifia nini? Yaani mchungaji Musa niende hospitali, alafu namkuta nesi analingana huyu hapa. Na huyu ndio nesi, alafu ananiambia mchungaji kaa sawa, au yule pale. Kaa sawa maana yake weka koti, funga mkanda. Alafu achukue bomba. Come on. Hey. Nimesoma. Umesema nini mchungaji Musa? Subutu yako. Ni ambia Bwana badilisha. Yaani ukiona mimi nitapeleka hospitali nataka nilale kabla kwenda hospitali. Nife kifo kizuri, kitakatifu, safi. Ibada imeisha Jumapili. Nimehubiri, nimeombea wagonjwa, nimeenda nyumbani, nikioga, mama nenda ibadani.
Nikiingia bafuni tu, kilala tu, safari njema, kama nacheka haleluya. Mkirudi, baba, nishaondoka nyumbani saa nyingi, itafika na kufika nyumbani. Ni mnahangaika na ganda la Musa, hayupo. Kanisa tumenunuliwa kwa bei sana. Marekani haiwezi kununua hata mtu huyu. Madola yote hayawezi kununua roho ya mtu mmoja. Yesu Kristo pekee amekununua kwa bei ya mauti yake. Na hata kama ni mgonjwa, lazima na magonjwa ichukua. Mathayo 7:17, malizia hapo. Mathayo 8:17, malizia hapo. Nitaomba juu ya watu wawili. Nasikia kuna dada mmoja anaumwa, sijui toka Kitunda, sijui Nyantira, wapi na wapi. Uko hapa eh? Jiandae kupokea. Yesu sio mimi nakuponya. Yesu anakuponya sasa hivi. Halafu hatuna sadaka kwanza. Wala mna kitambaa. Chukua kitambaa. Chukua. Chukua. Hatuna kitambaa. Wala mafuta. Wala spring. Nimemwona Yesu akigusa watu, nimemuona kazi zake nazijua vizuri. Yesu anafanya yale ambayo hayatarajiwi, yale ambayo mwanadamu hajawahi waza. Soma Mathayo 8:17 inasema, Yesu anasema alitwaa madhaifu na kuchukua magonjwa. Yaani kanisa tungeliamini neno hili. Siamini kama kuna Esther, kuna Debora, kuna Sofia, kuna Eliza, kuna Neema ngenda kwa daktari. Sogea. Mimi nimewahi sogea. Tena siku nasikia kuna madaftari mengi, wengine si bima. Sogea. Mimi natumia bima. Sogea. Mimi nalipa keshi. Haya, nenda dirishani, nenda kalipe kwanza. Sogea, sogea. Yesu akwambii sogea bwana. Yesu anakuambia mnaniamini, ananyosha mkono tita. Na niangalia, ndivyo anavyoponya Yesu. Unamwamini Yesu wa posta au wa Golgotha? Yuko Yesu posta, hujaimwona Yesu posta? Yuko Yesu posta ananyeshewa na mvua. Hii kifuko hicho Yesu kimempitia kweli kweli, na mama yake alipata shida kweli wakati wa mvua. Eti ni Yesu. Lakini Yesu naye kuambia mimi habari zake ni yule aliyefufuka akasema hey, kwa kinywa naenda kwa wafu, nakaa siku tatu nitatoka mwenyewe, tutakutana Galilaya kule, takula msosi wote, alafu nitaondoka zangu kwenda nyumbani kwa Baba. Huyo ndiye anasema habari zake yule Yesu. Amenunua sana kwa gharama. Askofu mkuu Mwakipesile hawezi kununua mshirika hata mmoja wa AGT, pamoja na kuwa askofu mkuu, askofu mkuu hawezi kununua hata katoto aka gharama zake Kenya yake hawezi kununua. Sasa wewe je, si anaferi asubuhi? Asubuhi hii unataka Bwana akutendee? Unataka kumshuhudie Yesu? Yuko hapa. Yesu anafanya jambo lisilotarajiwa. Anafanya jambo ambalo wanadamu aliwahi kufanya na hata leo anafanya, na kwangu amefanya. Nina hakika naye ni Mwokozi. Simama kwa miguu yako. Wema wake wale wa Kitunda na nani nani sijui. Tangulia mbele hapo. Naomba maiki moja. Dada, niambie umeteseka miaka mingapi?
Ni miaka 1.5.
Shida ni nini?
Mgongo unanisumbua.
Eh?
Mgongo unanisumbua.
Huwezi kufanya chochote.
Yaani napata shida sana hata kwenda kazini nachelewa.
Yuko mwingine wewe, shida? Eh?
Nadondoka.
Nadondoka. Umeokoka kabisa? Bado. Mshikie mic. Mshikie mic kwenye kinywa chake. Fumba macho, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaomba rehema
ninaomba rehema
tangu sekunde ya kwanza
tangu sekunde ya kwanza ambayo mama yangu
ambayo mama yangu alipokea ujauzito wangu,
alipokea ujauzito wangu, maana
maana sina hakika kama ilikuwa ndani ya hatia
sina hakika kama ilikuwa ndani ya hatia au nje ya hatia.
au nje ya hatia. Ninaomba rehema tangu sekunde ya kwanza
Ninaomba rehema tangu sekunde ya kwanza baada ya kuzaliwa, dakika ya kwanza baada ya kuzaliwa, saa ya kwanza baada ya kuzaliwa, na siku ya kwanza baada ya kuzaliwa.
baada ya kuzaliwa, dakika ya kwanza baada ya kuzaliwa, saa ya kwanza baada ya kuzaliwa, na siku ya kwanza baada ya kuzaliwa. Naomba rehema, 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 ili nitengwe, ili nitengwe,
Naomba rehema, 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 ili nitengwe, ili nitengwe.
Haya, safiri, safiri kwa haraka. Chomoka kwa spidi, chomoka kwa spidi, chomoka kwa spidi. Ndio, chomoka. Simshike kwanza, mwachie kwanza. Ehe. Makata sio? Wewe ni Maimuna eh? Jinga wako ulikosea njia. Haya, chomoka upesi. Makao yako Bwana wa mbingu aitwaye Kristo na Mwokozi aliye hai, mdhamini wa ibada hii amevunja. Come on. Haya, chomoka. Moja. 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 Nafasi yako ukiishi tena hapa haipo. Haipo tena, haipo, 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 haipo. Nafasi yako haipo. Uliagizwa ndio. Hata kama ulichimba kwenye kaburi. Itika. Itika. Itika, chomoka uende. Anza safari. Haya, anza safari. Safari moja, mbili, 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 mbili. Chomoka! Chomoka! Sipoteze muda wetu. Malizika! Makata Maimuna. Sikukuta hapo. Sogea mbele. Pisha mikono juu. Ehe. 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 Sikia. Mifupa mna masikio. Viuno mna masikio. Tangu sasa, tangu majira haya yaliyopandwa kwenye nyama zako kama mazao na mashetani, yaliyopandwa kama mazao, chomoka. Maumivu macheni hapo. Napaswa kuaga.
Maumivu chomoka. Niage haraka. Huu ni muda wa kuaga. Wala usipoteze muda wetu, maana hatuna ushirika kati ya wewe. Hatuna ushirika. Uwe Makata, Maimuna. Chomoka haraka. Mlango tunaona. Tunaona mlango. Maumivu ni mwisho kusikia. Mwisho! Mwisho katika jina pekee la Yesu Kristo. Tunatangaza afya. Tunatangaza kumiliki afya. Tunatangaza kumiliki afya njema kwa sababu Yesu Kristo alichukua Golgotha, alichukua msalabani, hakusaza chochote. Tangu sekunde ya sasa, tangu sekunde ya sasa, maumivu kwa heri, maumivu kwa heri. Tunatangaza kuondoka, kutokutana naye tena milele katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwako sawasawa